Infinix Hot 10T hii ni moja kati ya simu za Infinix ambayo ni maboresho ya simu za Infinix Hot 10 ambazo hizi ziliingia sokoni rasmi mwaka 2020. Toleo hili la Infinix Hot 10T likiwa na uzito wa gramu zipatazo 189 limezinduliwa rasmi au kuingia sokoni rasmi mwezi wa 4 mwaka 2021. Toleo hili limekuja likiwa limeboreshwa zaidi, na kitu ambacho nimekipenda sana kwenye toleo hili la Infinix Hot 10T ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa ndani, ina uwezo mkubwa wa ndani, yani inamaanisha ina uwezo mkubwa wa RAM pamoja na internal storage. Pia simu hii ina uwezo mkubwa wa kamera za nyuma ambazo hizi zina uwezo wa kuchukua picha nzuri na angavu zaidi. Na tukiachana hayo, pia simu hii ni rafiki zaidi kwa wale watu wanaopenda kucheza michezo ya kompyuta, yani games. Simu hii ina kioo kikubwa ambacho kinaweza kukuwezesha wewe kucheza michezo hiyo ya kompyuta kwa urahisi na kwa raha zaidi. Na tukiachana hayo, pia simu hii ina uwezo mkubwa wa betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya Infinix Hot 10T. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo, yani display, simu hii ina kioo kikubwa tu cha inchi 6.82 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 110.5. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kina resolution ya 720 kwa 1640 pixel. Kwa upande wa sifa za kamera, simu ya Infinix Hot 10T ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na uwezo mkubwa wa megapixel zipatazo 48, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2 na kamera ya tatu hii ni aina ya artificial intelligence lens. Na kamera hizi zote zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina uwezo wa megapixel zipatazo 16 na ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G70 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55. Na simu hii inaendeshwa na RAM ya GB 4 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa uwezo wa betri ni kwamba simu hii inatumia betri ambayo haitoki. Betri hii ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa miliampere hours zipatazo 6000, na pia betri hii ina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 10. Kwa upande wa bei, simu ya Infinix Hot 10T inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 390,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 18,400. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Hot 10T.